Si huyu ni Mungu wa ajabu? Si tunafaa tumsifu na tumwabudu? Hakika ndiposa tumekuja hapa ili tumpe sifa zake na tumshukuru kwa ajili ya matendo yake kwa maisha yake. Bwana asifiwe. Unajua kuna mwenye alianza Monday lakini hakufika Sunday. Na kuna mwenye amefika lakini ni mgonjwa wa ajabu, saizi hawezi eza ya kuamka kwa kitanda. Wewe Mungu amekupea hiyo nguvu. Bwana asifiwe. Sio ni kazi nzuri Mungu amekufanyia? Tumpigie Mungu wetu makofi mazuri. Mchana huu wa leo ama Jumapili hii ya leo ya tarehe ngapi? Mwangi, leo tarehe ngapi? Leo tarehe 10. Jumapili ya tarehe 10. Karibu sana mpaka kwa wenye wako katika mitandao ya kijamii kule social media, YouTube na pia Facebook. Mungu awabariki sana wenye wanaendelea kutazama mahubiri yetu. Wengine wako Nairobi, tuko na mashabiki kule Nairobi ambao wanatupenda sana na mnawajua, kwa sababu hata wakati tuko na jambo kama mchango wa kununua vyombo kama hizi, tukiwaambia tuko na mchango na wako mbali, huwa wanafanya mambo ya ajabu. Bwana asifiwe. Wananiambia wanatazamaga hiyo mahubiri. Wakati tumeirusha internet, huwa simu zao zinawapea signal kwamba kuna kitu ya hema la maombi imeingia kwa katika mtandao na wanaweza kuwatch. Bwana asifiwe. Na kuna mwenye aliniambia anabarikiwa sana, ni wengi sana wanabarikiwa na hakika wanatupenda, kwa sababu niliwaambia wakiwa huko, kama wamekaa pengine hakuna kanisa wanaendaga, wahesabu hii ndio kanisa yao, na tukiwa katika mitandao tutahubiri, na maandiko ndio inasemaga tuhubiri injili dunia nzima. Bwana asifiwe. Sasa Mungu ameleta platform za social media na imewezekana. Bwana asifiwe. Pengine ningekosa nafasi ya kwenda Amerika, ya kwenda Germany, ya kwenda China, lakini sasa mtu mwenye yuko huko na pengine hayuko Kenya na angetamani mahubiri kama haya, sasa anaiona tu kupitia simu yake. Bwana asifiwe. Akienda tu YouTube ataenda kukutana na hii video na watch apate kitu ambacho kinamsaidia katika neno. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Kanisa hili linaitwa Hema la Maombi. Ni kanisa ambalo linapenda Mungu sana na tunaamini kumwomba Mungu na kumwabudu, hilo ndilo jambo ambalo linafaa tufanye hapa duniani, kwa sababu huyu Mungu mwenye aliumba mbingu na dunia, hakuna mwingine wa kufananishwa na yeye. Bwana asifiwe. Tunapasa tumwabudu huyo ambaye tunamjua, yule ambaye aliabudiwa na mababu zetu ambao tunafuataga historia zao, tunawajua venye walifanya kazi na venye walijuana na yeye. Bwana asifiwe. Leo tunaongea kuhusu majaribu. Hebu sema majaribu. Sema majaribu. Mwambie mwenzako majaribu kwa watu wa Mungu yako mengi sana. Lakini Mungu siku zote huwa anatushindania. Amen. Hilo ndilo jambo lenye nataka tushike siku ya leo. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanadhaniaga sasa ukiwa umeokoka hauwezi patana na jambo ngumu, huwezi patana na jambo lenye linakusumbua. No. Wacha nikupe challenge leo nikwambie hakuendagi hivyo. Hebu ambie mwenzako hakuendagi hivyo. Waweza jipata kwa jambo ambalo linakufinyilia kwa kona mpaka ushindwe. Hey, na Mungu ako pamoja nami kweli. Bwana asifiwe. Na sio wewe wa kwanza, kuna watumishi wengine pia walipitia mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Mmoja ambao tunataka tuongelee leo ni jamaa anaitwa Musa. Musa akawa rafiki wa Mungu mpaka Mungu akamtumia kwa njia ya ajabu, njia mpaka ya kufanya miujiza, lakini bado majaribu ilimwandama nyuma kwa njia ambayo mpaka yeye mwenyewe pia alistuka. Kulingana na maandiko, hebu sema hata yeye mwenyewe alistuka. Ilifika wakati mwingine na akastuka. Bwana asifiwe. Kushangaa mambo inaenda namna gani. Nataka tusome katika kitabu cha Kutoka 14. Kitabu hicho kinaitwa Kutoka. Amen. Ni 14 alafu tuanzie mstari wa 10. Inasema hivi: hata Farao alipokaribia wana wa Israeli, wakainua macho yao na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Hebu sema wakamlilia Bwana. Mtu mwenye analia ni mtu mwenye amecheka ama ni mtu mwenye amefurahi? Si inamaanisha ako mahali hatari zaidi. Lakini baada ya kumlilia Bwana, hebu sikia Musa naye. Musa naye akiwa pale, akiwa yeye ndiye anawatia nguvu, hata yeye usidhania hakustuka. Wacha nikusomee maandiko pale chini. Hapo tumeambiwa ni wana wa Israeli wenye alikuwa ameongoza, si ndio? Lakini yeye alikuwa mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu sometimes wanajipeana moyo kidogo, lakini si ati hawastukagi. Saa zingine mambo yaweza kuja mengine mazito zaidi mpaka wastuke, wawashindwe, kwani kunaendaje? Sasa hizi ni hatari ambayo itanimaliza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, Musa naye akiwa mtumishi wa Mungu, kama kawaida yetu sisi na kuwa kazi yetu ni kuwatia nguvu na kuambia Mungu anaweza. Mungu atakutoa kwa jambo lenye unapitia. Hiyo ndio Mungu ametupea. Na Mungu hakuna siku anatukubalia sisi tukwambie kwamba utashindwa. Kwa sababu tukikwambia utashindwa ina maana tumeogopa kiwango ya kwamba tumesadiki ile kuogopa. Amen. Amen. Okay, Musa mstari wa 13 ndio tunaruka. Hapo tu tuko 14, turuke 13. Tulikuwa tunasoma mstari wa 10, sasa tumeruka mstari wa 13. Inasema hivi, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana asifiwe. Huyo ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Musa hakukuwa nabii, lakini akaongea maneno ya kinabii. Na ninakwambia unabii Sio venye mnafikiriaga. Unabii sio kuwa mtu ati special sasa usemekanage wewe ni nabii. Kuwa nabii ni kwamba unanena jambo na linatendeka. Na ukiwa mtu wa Mungu unafaa ukuwe nabii. Mtu yote ambaye ni mwokovu na mtu mwenye amefuata Mungu vizuri anafaa kuwe nabii. Ina maana gani ukisema jambo linafaa happen? Bwana asifiwe. Akakani kama ametabiri kitu chenye kijatendeka. Hebu sikia baada ya kuambia hayo maneno. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Akawahakikishia hiyo uoga ambayo imewaingia wana wa Israeli, nimewahakikishia Mungu, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Yaani mtashangazwa na matendo ambayo Mungu anaenda kufanya sasa hivi. Na hakukuwa amefanya. Hebu ambie mwenzako, hakukuwa amefanya. Hakukuwa amefanya. Hawacha tusikie huyu jamaa mwenye anapeana moyo venye naye yako. Haya, hapo 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Mtu mwenye analia ni mtu mwenye anafurahi ama ni mtu mwenye amestuka? Si alikuwa amestuka? Mungu mwenyewe akamuuliza Musa, mbona unanililia mimi? Ina maana kwamba pia kama venye wana wa Israeli walikuwa wanalia kwa sababu ya kuogopa, pia hata yeye moyo wake kumbe hata jua na anaongea maneno ya kuwatia nguvu, lakini pia alilia kwa moyo na akasema, woi, hii ni nini? Lakini tumesikia ametoa maneno ya kinabii. Amewaambia wana wa Israeli, wacheni kustuka, wacheni kulia, wacha muone Mungu akiwapigania. Huyo ni mtumishi anaongea. Bwana asifiwe. Hakuna jambo limetendeka, hajajua ni nini litatendeka, lakini anaamini kwamba Mungu bado anaweza fanya jambo na wapate kupona, lakini halijatendeka. Na sio kumaanisha kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu kwamba pia hawezi stuka. Hata yeye alistuka baada ya kutoa yale maneno ya kinabii, kuambia wacheni muone venye Mungu atawapigania dakika hii venye tunaongea na nyinyi. Hapo Bwana naye pia alikuwa anaona moyo wake, kwa sababu wewe kama mwanadamu hawezi ficha Mungu na hauwezi ficha shetani kilicho ndani ya moyo wako. Kama unastuka inaonekana. Amen. Kwa hivyo Mungu akiwa mbinguni akaangalia moyo wa Musa, akaona moyo wa Musa unalia. Hiyo ni 15, 14, mstari wa 15 ndio inasema hivyo. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maneno yake, maneno ambayo alikuwa ameongea, Mungu akayatia nguvu. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe akanenea Musa kwa sababu alizoea kuongea naye. Akamwambia Musa, ninaona moyo wako unalia, lakini hebu waambie wana wa Israeli wasiangalie kando na kando, na hata wasiangalie nyuma, kwa sababu kando kulikuwa na milima ambayo ilikuwa na utelezi wa ile inaitwa changarawe. Hakuna venye mtu angetorokea kando na kando. Kulikuwa na milima ambayo ilikuwa na changarawe ambayo ukipanda kidogo unateremka mpaka chini tena, yaani haungetoroka kando na kando. Alafu mbele yao wakatazama wakaona ni bahari ambao ni bahari kubwa zaidi. Bwana asifiwe. Wakashindwa. Nyuma nako ndio hao maadui, kwa sababu wale walikuwa nyuma waliangalia wakaona vumbi, maadui ni kukuja wanakuja. Ina maana hatari iko kando na kando, nyuma na hata mbele. Bwana asifiwe. Lakini Mungu siku zote anatuambia tusonge mbele. Hebu sikia maneno ambayo amemwambia Musa. Akamwambia Musa, mbona unanililia? Mbona unanililia? Kwa nini umestuka hivyo? Kwa nini unalia? Kabla hata hajajibu, Mungu akamwambia, hebu ambie wana wa Israeli watazame mbele, wasirudi nyuma. Amen. Watazame wapi? Mbele ni nini ilikuwa? Ni bahari. Bwana asifiwe. Bahari ambalo haungepita hapo, hakuna kuvuka. Na kando tumesikia milima ilikuwa ambayo haungeweza kutoroka na kando. Kwa hivyo ikabidi waende mbele venye Mungu amewaongoza ama venye amewaambia. Musa sasa akabidi aanze kufuata masharti ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba maneno yake aliyosema hakukuwa ameshajua ni nini kitatendeka. Wakakaribia sasa kabisa bahari, wakafika penye iko. Musa sasa alipofika pale akauliza Mungu, sasa nifanye nini? Mungu naye mwenyewe akamwambia, hebu guza hayo maji na hiyo fimbo ambayo uko. Alimuuliza kwanza, uko na nini mkononi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni vizuri kukuwa na jambo. Usikuweke kwa majaribu na hauna jambo lolote ambalo unaweza simamisha kwa Mungu. Yaweza kuwa pengine financially uko chini kabisa. Amen. Pengine ni kazi yako imekwama, mambo yako yote imekwama, nyumba imefungwa ama iko na miezi karibu 5 haijalipwa na unashindwa what next, kutaenda namna gani? Bwana asifiwe. Kutaenda namna gani? Watoto ndio hawa wanatakana waende shule, sina hata ndururu. Kutaenda namna gani? Hapo ndipo sasa unasimama, hauna jambo la kufanya. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anasema fanya nini? Songa mbele. Kwa nini akwambie songa mbele na anaona pale kuna maji? Kwa sababu anajua yeye anatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Hebu ambie mwenzako, Mungu anatengeneza njia mahali hakuna njia. Hiyo shida yako ambayo unaona ni shida ambayo ni kubwa sana, Mungu anaweza kuitatua kwa njia ambayo hata wewe utaajabika. Bwana asifiwe. Musa hakujua ni nini kitatendeka pale, lakini alipofika pale sasa tena akashindwa. Sasa Mungu ameniambia niende mbele, nimeenda mbele Yesu, lakini sasa ndio hii mtoni, sasa nimefika, ndio hii iko kwa miguu yangu. Alipoenda kutazama juu, Mungu akamwambia, akauliza Musa, ni nini uko nayo mkononi? Akamwambia mimi niko na fimbo peke yake. Akamwambia hiyo fimbo ambayo uko nayo, hebu guza hayo maji na patakuwa na njia. Alipoguzisha hivi, aliajabika kitu ambayo hakuwahi ona kwa maisha yake. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako kuna kitu kitatendeka kwa maisha yako yenye haujawahi ona tena kwa maisha yako. Wacha kuogopa Bwana. Mbona unaogopa? Huyu ni Mungu sasa ananena. Kuna kitu kitatendeka kwa maisha yako chenye haujawahi ona tena. Amen. Haijalishi ni shida gani hiyo. Wacha kusema hapana. Sasa kazi kama ni kazi ninafanya na kazi imekwama, ama ninakimbisha kimbishwa na mnipo huku, Mungu atafungua njia. Mungu atasababisha ufikirie tu jambo kidogo hivi, na jambo hilo ndilo litakutoa kwa mashida zako zote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, Musa akamwambia Mungu, niko na fimbo tu mkononi. Alipoguza maji penye alielekezwa na Mungu, aliajabika sana, kwa sababu mahali ambapo pakuwa na njia pakajitengeneza barabara ya lami. Bwana asifiwe. Haikukuwa barabara hivi hivi, haikukuwa na matope, kwa sababu hakuna mtu mwenye tulisikia aliteleza. Kwa hivyo ilikuwa ni barabara ya lami. Kwa dakika moja Mungu, kwa second Mungu akaunda barabara ya lami katika maji. Bwana asifiwe. Hebu tumpigie Mungu wetu makofi. Hebu sema kwa kinywa chako, asante Mungu kwa sababu unaweza tengeneza njia
Asante Mungu
mahali ambapo hakuna njia.
mahali ambapo hakuna.
Mwambie tunaamini kupitia maandiko yako kwamba kama wale wazee uliwapigania kwa njia ya kiwango hiyo, shida zetu ninajua ni kidogo kuliko hiyo shida ambayo walikuwa na hawa wazee.
Tunaamini kupitia
Sema shida zetu ni kidogo.
shida zetu.
Amen.
Amen.
Nakwambiaga Mungu, usicheze na Mungu. Siku moja Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake wakaitishwa pesa, wakaitishwa, wakaulizwa na wale majamaa walikuwa serikalini wakati ule. Na wakakuja wanafunzi wake wakamuuliza Yesu, tunafaa tulipe kodi? Na siku hiyo walipa kodi walikuwa hapo, walikuwa wamesimama, walikuwa wanataka Yesu alipe ushuru kwa sababu Yesu alikuwa amehubiri injili sana. Bwana asifiwe. Walipa kodi, unajua siku zote unatafuta mahali penye unafanya jambo lazima utoe pesa ya serikali. Bwana asifiwe. Hapo hakunaga excuse. Yesu naye akawaambia wanafunzi wake, yes, inafaa tutoe kodi hata sisi. Cha Mungu tumpe Mungu na cha Kaisari tumpe nani? Wakati alisema hivyo, unajua alifanya namna gani? Alituma jamaa mmoja pale, alikuwa mwanafunzi wake. Bwana asifiwe. Akamwambia hebu kimbia katika mtoni. Na kwa sababu jamaa kwa mtoni alikuwa ameshazoea, huwezi tumwa mahali penye hujazoea. Bwana asifiwe. Jamaa alikuwa ameshajua maneno ya mtoni, alikuwa anajua pale ni samaki na anajua jinsi ya kuzitega. Wakati alipokimbia pale mtoni, aliambiwa atege samaki na Yesu. Alimwambia uende na utege samaki. Amen. Amen. Jamaa venye alikimbia pale katika mtoni, akaenda na akatega samaki bwana, kama kawaida. Na Yesu alimuelekeza akamwambia, ukitega huyo samaki mwenye utamshika, umshike huyo mwenye utashika wa kwanza, huyo mwenye utamshika na mkono wako, umfungue mdomo wake. Bwana asifiwe. Haya, jambo likatendeka lingine ambalo hata mwanafunzi hakuwahi ona jambo kama hilo kwa maisha yake, na hakuwahi jua kunaweza tendeka kitu kama hicho. Wakati alipotega samaki, kufungua mdomo wa samaki akapata kuna shilingi pale ndani. Alipopata shilingi, hata ni kama alitupa tu hiyo samaki huko ndani, na akarudi kwa Yesu mbio. Penye sasa walikuwa wamesimamishwa na watoza ushuru. Watoza ushuru ni kama kina Kanjo. Amen. Sema ni makanjo. Mwambie mwenzako makanjo sio saizi wameanza kuitisha pesa. Mpaka wakati wa Yesu walikuwa na walikuwa wakali sana. Bwana asifiwe. Yesu isipokuwa alikuwa mtu wa hekima, Yesu mara ya kwanza angeshikwa angewekwa ndani hiyo siku. Lakini bahati nzuri alikuwa mjanja sana. Alijua hawa watu sasa kukosa kulipa ushuru nitawekwa jela. Amen. Wangemshika. Sikudanganyi, wangemshika. Hawezi bishana na Kaisari. Usipolipa kodi atakushika kuweke ndani. Kwa bahati nzuri alikubali na wakasikia amekubali kwamba atalipa ushuru. Wakaongojea. Sema hawa watu wanaongojeaga. Makosa tu ni kukosa, ni kuambia hakuna kitu natoa. Unajua hata kama mimi wakati niko, unajua mimi nafanya kazi nikiwa na gari. Na wakiona gari wanajua kwa gari hakukosi pesa. Kuna wakati unanyamazaga tu hivi unapata wakubwa wamekuja. Pa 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 pa. Unafanya nini hapo? Uko na barua ya kufanya hii kazi? Uko na barua ya kufanya hii kazi? Na barua ya hii speaker ya hii nema? Nawaambia yote iko. Wakiuliza iko wapi? Naenda natoa pengine tule sisi wenye nalipanga kwa soko. Naambia hapana, hii ni ya soko bwana, mimi nataka ya leo. Ya leo iko wapi? Naambia leo hawajakuja kuleta kwa sababu leo ni weekdays na wakujagi, lakini siku ya Sunday wakati tuko hapa wanakujaga na wananikatia. Ninajua tu ni kitu wanataka. Na mimi najua hakuna story mingi, ni ufanye kitu, ni pesa wanataka. Sasa na mimi sitaenda kutoa kama ninalipaka 50 sitatoa 50 sasa, juu najua hawa ni wakubwa. Naenda kwa gari natoa kama dhao mbili na wapatia. Kutoka hapo hata wakiniona hata wapi hata wapi hawatainiongelesha. Amen. Watajua ni best na wakikuja wanakuja kama rafiki. Ah, niaje Sami? Bado naendelea na kajobo eh. Najua tu ni soda unataka. Kama uko na 500 au 1000 nawapatia. Wanaenda unapata mmekaa miaka kama mbili. Kama sasa nimekaa karibu miaka 4 5 bila hata kukutana na wao. Wanakuja wananiona tu lakini wanajua huyu ni jamaa wetu. Tukimkuta asumbuangi, ni mtu anajua kuishi na wao. Amen. Watoza ushuru lazima tuwapatie zao. Bwana sifiwe. Yesu akatumana ile kodi. Nilikuwa nataka kukuambia nini? Mungu anatendaga mambo ambayo Yaani kitu ambacho huwezi fikiria, jambo lenye unadhania pengine ni ngumu sana, pengine umekwama, umefika. Mimi ni sio mara moja nimefika mahali nimekwama, nimefika mwisho. Na baada ya kumlilia Mungu, Mungu anapasua njia. Mimi nimejionea. Unaona miujiza kama hiyo ya kina Musa, mimi kwa maisha yangu nimeiona. Wacha nikwambie tu kweli. Ukiona mtu mwenye amefika hapa penye nimefika, ni mambo mingi sana nimepitia. Bwana asifiwe. Kuna wakati nimewahi fika kwa mambo zingine ngumu zaidi. Amen. Lakini kumbe hiyo yote ilikuwa ya kufanya Mungu atukuzwe katika maisha yangu na Mungu kunionyesha kwamba ninaweza fanya njia sahihi mahali penye hakuna njia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe wacha kukosa kuwa mtu wa vuguvugu ama kuwa mtu mwenye haamini. Mimi nimejionea mambo ya ajabu. Bwana asifiwe. Kuna wakati, wacha niwache tu kupe hadithi yangu juu ni mrefu. Lakini kuna mambo zimaini kuta nikashindwa na hii nitaweza kuepuka, lakini dakika ya mwisho Mungu ananitoa pale. Bwana asifiwe. Na ninaona ushindi. Na dakika ya mwisho naona kweli kabisa hapo ni Mungu alihusika. Kama sio Mungu naona ningekwisha. Bwana asifiwe. Mungu anaweza tengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Jambo lenye unalipitia hata kama ni jambo ngumu namna gani. Bwana asifiwe. Hata kama ni maisha magumu namna gani unapitia, nadhani maisha yako haijafika kiwango kama kile cha wana wa Israeli. Kuangalia kando na kando hakuna mahali pa kutorokea, na hawa ndio maadui ndio hawa. Bwana asifiwe. Kuna kitu nataka kukwambia. Kama ni maadui wanakukimbisha mbio ili wakumalize, wasipowachana na wewe, sasa ni wakati wao wa kumalizwa na Mungu yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Kama watagairi kukuacha, kama penye Mungu aliwapangia wakuacha bado hawaja kuacha, sasa ni wakati wao wa kumalizwa. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walikuwa wamewachiliwa vizuri sana na yule mfalme, lakini baadaye wakagairi. Sasa hawa watu wa kugairi kuendelea kukufuata katika maisha yako, hao ndio Mungu anaenda kuangamiza. Bwana asifiwe. Hao ambao wanataka kumaanisha kwamba hakuna siku utawahi kaa faili, hao ambao wanakuombea mambo mabaya siku baada ya nyingine, hao sasa Mungu kuna mahali inafika sasa hawapei nafasi nyingine ya maisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati wana wa Israeli walichomoka kule kwa ule mfalme, walipewa ruhusa wakaenda nyumbani. Lakini wakiwa katika ule mto na ni mahali penye apange kuwa mahali pa kutorokea, yule mfalme akabadilisha moyo. Akawaambia majeshi yake, hebu endeni mlete wale watu mbio. Nimekataa wasiende. Leteni hao maslave tena. Wacha warudi hapa. Lakini hebu ona kile kilichowatendekea. Walipojaribu kuvuka kwa ile njia ya lami ambayo Mungu aliundia watu wake, Mungu watu wale wana wa Israeli walipofika ng'ambo ile nyingine, Musa aliambiwa na yule yule Mungu aliyemwambia aguze papatikane njia, akamwambia hebu guza sasa hii maji irudi. Wanajeshi wote wa Farao walikuwa katikati ya maji wakikuja katika ile lami. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu ambia mwenzako hakuna adui mwenye atakufuata kwa njia yenye Mungu amekuchongea. Amen. Kukufuata watakufuata wakufuata, lakini kuna area ambayo Mungu hata waruhusu wakanyage. Bwana asifiwe. Kuna area ambazo Mungu hatakubali wakanyage. Amen. Penye miujiza yako iko wakikanyaga ni kukufa watakufa. Amen. Kama Mungu amekupea plot na wanataka kukufuata mpaka kwa hiyo plot ati kukunyang'anya, sasa hapo ndipo watakufia. Kwa sababu Mungu hata wakubalia kwamba wakunyang'anye kile kitu ambacho kabisa sasa Mungu amekupatia kwa mikono yako. Bwana asifiwe. Wale wanajeshi walipojaribu kabisa kuvuka kwa ule mto, walikuja na wakakuwa wako serious na wakakanyaga. Hata hao walienjoy hiyo njia, walisikia kweli hiyo njia iko sawa. Lakini walipofika katikati, Mungu alipoambia Musa sasa guza irudi venye ilikuwa, Musa alipoguza, ni ukweli maji ilirudi normal. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wale maadui wote wakakwisha. Venye Musa alikuwa amewatabiria kwamba hawa watu ambao mnawaona hamtawahi waona tena. Na unajua alitabiri na hakukuwa kumehappen, hata hakukuwa amejua nini kitatendeka. Amen. Hata yeye mwenyewe tumeona kwamba alikuwa amestuka. Ni kama tu wewe, yeye atafika mahali ustuke kabisa uone sasa hii mambo imekuwa ngumu kweli kabisa. Hiyo ni kawaida. Lakini hebu endelea kuamini Mungu na uendelee kutabiri mambo mazuri. Uambie Jehova, ninajua hata kama mambo yako hapa, ninajua unaweza pasua njia. Hebu niambie venye nitafanya Jehova, na Mungu atakuelekeza. Amen. Hebu ambie mwenzako, Mungu sio mwongo adanganye. Hilo jambo lako lenye unaona ni ngumu, ako na njia yake. Amen. Mwambie hivyo, hilo jambo lenye unaona ngumu, ako na njia yake hilo jambo. Mwambie kama aliokoa wana wa Israeli na wakafanyiwa jambo lenye hawakuwahi liona tena, hata wewe atakufanyia lako. Hata wewe atakufungulia milango yako yenye imefungika. Hata wewe atakupea tumaini lingine la maisha lenye ulikuwa umepoteza. Amen. Tumpigie Mungu wetu makofi mazuri. Amen. Hilo ndilo neno la siku ya leo. Hakika Mungu wetu anatupenda na Mungu wetu atazidi kutupigania. Tusiogope jambo lolote, tusiogope majaribu ambayo yako mbele yetu. Tunajua majaribu ni mengi. Waweza pata mtu amekuja kanisani, udhanie mtu pengine yako sawa sana, lakini pengine mambo ambayo anapitia ni magumu sana, na wengi tuko tu hapa. Amen. Yaweza kuwa hata ni wewe.
Pengine kuna mambo unapitia ambayo ni mazito, hata wengine mpaka unasikia aibu kuelezea. Bwana asifiwe. Kuna mambo watu wanapitiana, wacha nikuambie, hata wakiwa katika hekalu la Mungu, waweza kuwa tuko hapa na kuna jambo lina happen kwa maisha yako, mpaka kueleza peke yake unasikia unashindwa, nitaeleza watu watanibebaje nitakapoeleza jambo kama hili? Yaani ni jambo gumu, hata wewe mwenyewe unaona kabisa ni ngumu. Bwana asifiwe. Hata Musa aliona hii jambo ni ngumu. Nitafanyaje na hii ni mto, huku ni mlima wenye huwezi toroka. Nyuma ndio hao maadui wanakuja na mafarasi na kila kitu. Nitafanya namna gani? Ni watu wengi sana wanafika hicho kiwango. Bwana asifiwe. Ni watu wengi wanafika katika hicho kiwango, lakini Mungu amenituma siku ya leo nikwambie hivi, kuna njia. Hapo penye unaona hakuna njia, kuna njia. Bwana asifiwe. Mungu atakutengenezea njia. Wewe hebu mlilie Mungu. Kitu chenye kinatakikananga wakati uko kwa jambo ngumu kabisa kama hili ambalo unalipitia, hebu jaribu kuongea na Mungu. Usianze kwenda kwa waganga, usianze kwenda kutafuta Karomanzira wa hapa Langas yako wapi. Juu wakati utakapofanya hivyo tu, wakati utakapoenda kwa Karomanzira kwenda kumwomba mawaidha, hapo ndipo mtapoteana na Mungu, kwa sababu umeenda kuomba msaada mahali ambapo hapafai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiwahi changanywa na mtu ati sasa hii mambo yako labda uende kwa mtu fulani mwenye anakuwa wa miti shamba sijui nini. Hapo ndipo mtapoteana na Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Kama kuna mchawi mkubwa ni Mungu. Hii vitu zote ndio wanafanyaga, wanajaribu kujifanya Mungu. Amen. Hata hao wachawi. Na shida unaenda kwa wachawi kufanya nini na Mungu mwenyewe yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama Mungu alitumia fimbo, ni mchawi gani anaweza tumia fimbo? Kwa sababu hata walipoambiwa wafanye mambo walishindwa. Tangu wakati ya Biblia, soma Biblia vizuri. Wachawi kuna siku walipewa nafasi na mtumishi mmoja wa Mungu, alikuwa anaitwa Elisha. Walikuwa wamezoea kuomba miungu miungu. Elisha akaona hao watu wamezidi. Akawaambia sasa, hebu fanyeni hivi, tuwekeni kuni na tuweke dhabihu pale. Mwenye atawasha moto bila kutumia kiberiti, huyo tujue ndio Mungu wa ukweli. Bwana asifiwe. Na walipoambiwa wafanye hawakuweza. Sasa wewe mbona unakimbiaka kwa waganga? Walipoambiwa wawashe ile dhabihu hawakuweza, mpaka wakajikatakata. Walioambiwa mpaka jikatakateni, hebu iteni Mungu wenu, pengine amelala. Yule mtumishi wa Mungu alikuwa anawaongelesha ile ya madori. Sasa muiteni na nguvu, pengine ni kulala. Akawapea karibu 3 hours, karibu 4 hours, hawakuweza. Amen. Na wewe sasa hivi wewe ndio unakanyaga tuna ati jambo linakutokelezea, unaanza kutafuta mchawi wa hapa Langas yako wapi? Sijui mganga wa kienyeji. Kwanza hizi mambao zenye mnaona zimeandikwa kwa mambao, hizo vitu msiwahi fuata bwana. Hizo ni vitu za kufanya mpoteano na Mungu. Kwa sababu wakati tu utajaribu tu kidogo kwenda kwa hiyo mambo, hapo ndipo Mungu atakuondokea. Kwa sababu Mungu ameona unataka kujisaidia wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Lakini kama ungezidi kuweka tumaini lako kwa Mungu, kuna kitu kinge happen, na kitu chenye kinge happen hautawahi regret tena. Utasemanga kweli Mungu wangu ni Mungu ambaye anapigania wale ambao wanawapenda na wale ambao wanamwaminia yeye peke yake. Bwana asifiwe. Na Mungu akigundua kwamba hauna tegemeo lingine ni yeye, lazima akuje, lazima ahusike kwa hilo jambo lako ambalo linakusumbua. Bwana asifiwe. Tumpigie Mungu wetu makofi mazuri. Tumpigie Mungu wetu makofi mazuri. Hilo ndilo neno la leo. Kama umebarikiwa, hebu pigia Mungu tena makofi. Amen. Amen. Na kwa sababu ya hilo jambo, kwa sababu ya hilo neno la kuamua kuna njia mahali ambapo hakuna njia, nataka tuinuke juu, tumsifu Mungu kwa nyimbo za sifa, tumshukuru na tumwambie Jehova unaweza, hakuna jambo ambalo linakushinda. Kwa miguu yako inuka, hebu shangilia tena. Shangilia unapoinuka kwa miguu yako katika jina la Yesu Kristo.